Karibu ndugu katika chaneli yako hii pendwa kabisa ndani na nje ya nchi iitwayo Tuijue Biblia. Chaneli hii ni ya Kanisa la Kristo inayoratibiwa na Kanisa la Kristo Magomeni, lakini nipende kukushukuru kwa kusubscribe chaneli hii, na kama bado basi naomba uweze kubonyeza kitufe chekundu hapo chini ili kwamba upate kuwa mmoja kati ya ndugu katika familia hii kubwa ya Tuijue Biblia. Naitwa Morris Chiuyo. Tunaendelea na somo la manabii. Leo tutakwenda kutafakari sifa za manabii ni zipi hasa? Sifa za manabii, yani nabii wa kweli na nabii wa uongo ni zipi hasa? Ndugu mpendwa mtazamaji wa chaneli hii, tangu zamani Mungu amewatumia hawa watu wanaoitwa manabii kama chombo chake cha kutolea sauti, kama mjumbe, kama mdomo wake wa kweli wa kusema maneno yake kwa watu, peleka ujumbe kwa watu. Na amewatumia katika nyanja mbalimbali na wakaweza kufikisha ujumbe kama ilivyopasa. Sasa tutakwenda kuangalia jinsi Mungu alivyowaelekeza hawa watu. Tutasoma kwanza kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 8. Isaya 6:8, maandiko yanasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini hamsifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Hapa tunaona nabii Isaya anasema Mungu anauliza ni mtume nani? Yeye akasema mimi hapa, nitume mimi. Kwa hiyo huyu alikuwa ni nabii wa Mungu, na nabii wa Mungu, nabii wa kweli hawezi kupotosha neno la Mungu, hawezi kuingiza jambo geni. Kwa hiyo ndugu unayetazama channel hii wakati huu, pamoja na kuwa Mungu amewatumia manabii kama vipaza sauti vyake na kama vyombo vya kutolea sauti, lakini tujue kabisa kwamba shetani naye yuko kazini. Shetani naye ana kazi yake. Yaani Mungu anaweka manabii, shetani naye anaweka manabii. Maandiko yanatuthibitishia hivyo kwamba Mungu ameweka manabii, hawa ni manabii wa kweli wanaongea mambo ya Mungu kama Mungu alivyoagiza, lakini shetani naye kaweka manabii ambao wanaongea kama anavyotaka shetani, ili kuwapotosha watu wa Mungu, ili kuwapotosha hata wale walio na dhamiri nzuri ya kumwelekea Mungu, hawa watawatoa nje. Kwa hiyo shetani lazima tujue kwamba naye yuko kazini. Kabla hatujaziangalia hizo sifa za nabii wa kweli na nabii wa uongo, basi tuone maandiko yanasemaje. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Petro wa kwanza 5:8, maandiko yanasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Angalia hicho kitu, muwe na kiasi na kukesha. Yaani hata kama unapenda mambo kwa ushabiki, angalia uwe na kiasi. Kukesha manake uwe tayari wakati wote kuangalia Mungu anasemaje, na anaweza akarudi Yesu wakati wowote. Kwa hiyo shetani ni kama simba anatafuta mtu ammeze. Kwa hiyo shetani yuko kazini. Sasa jambo hili Mungu aliliona mapema sana. Aliliona mapema sana. Wakati Mungu anawaelekeza wana wa Israeli, amewapa sheria zake, akawapa maagizo, lakini akawatahadharisha kwamba pamoja na kuwa Mungu yeye analeta manabii, lakini shetani ataleta watu ambao watakuja watajifanya nao kama ni manabii. Kwa hiyo alitahadharisha. Angalia anachokisema Mungu katika Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tutasoma. Kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto, akikutolea ishara au ajabu, ikatukia ishara hiyo Au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema, na tuifuate miungu usiyoijua tuitumikie hiyo, wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule muotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwawajaribu apate kujua ya kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni yeye, mcheni na kushika maagizo yake na kusikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Na yule nabii au yule muotaji wa ndoto auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu, aliyewatoa katika nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa. Apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wako uiendee. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako. Hapa neno la Mungu akiwaelekeza Waisraeli anasema atakuja mtu ataota ndoto itatokea kweli, atasema kitu kitatokea kweli, na atafanya miujiza au ishara itatokea kweli. Lakini akisema tofauti kwamba tuifuate miungu hiyo, anasema usimfuate huyo, sio nabii na wala huyo sio muotaji wa ndoto halisi, hakutumwa na Mungu. Anasema usimuogope. Tena kwenye taifa la Israeli nyakati hizo akaagiza kabisa kwamba muue, msimuogope. Japo kwa sheria zetu za nchi kwa sasa hatuwezi kufanya hivyo, lakini tutajua kabisa kwamba huyu sio nabii wa kweli, hatutamuogopa kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, tutamuacha kama alivyo. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini sana. Angalia hapo anachoeleza Mungu kwamba kumbe watatokea watu watafanya hivyo, na mpaka hata katika vizazi vilivyopita, vinavyokuja, lakini vilivyopo sasa, watu wana miungu yao mingine. Tu anakuja anasema yeye ni nabii, lakini ukimwambia nabii wa Mungu yupi, anakwambia Mungu wa madhabahu hii hapa. Unaona, Mungu wa madhabahu hii. Mungu gani huyo hatajwi? Mungu wa madhabahu hii. Kwa hiyo unakuta kweli kabisa ni kwamba kuna manabii wa uongo wengi ambao wanawapotosha watu na wanafanya ishara kubwa tu. Yesu alishasema watafanya ishara kubwa. Hapa Mungu anatahadharisha kwamba wapo manabii wa uongo watakaosimama na kutoa ishara kubwa. Sasa angalia jambo lingine, anaeleza kwamba nabii wa kweli jambo atakalolifanya litakwenda sawasawa na neno la Mungu, na kama haliendi sawasawa na neno la Mungu akaelekeza kitu kingine. Kwa mfano katika siku zetu anakuja nabii anasema yeye ni nabii, atatoa ishara, atatabiri, mambo yatatimia. Muulize sasa habari za kanisa la kweli, kama atasema kweli habari za kanisa la kweli, habari za wokovu wa kweli. Angalia alichokiagiza Mungu katika Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 20 mpaka wa 22 tutasoma. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai, atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu, ambalo sikumuagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana? Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana. Kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope. Kwa hiyo unakuta hapa anazidi kuthibitisha kwamba nabii atanena maneno ya Mungu na akitabiri akafanyaje mambo yakatimia, atapita kwenye njia ya Mungu. Akiwa tofauti, anasema usimuogope, huyo sio nabii. Manabii wengi wametokea katika vizazi vingi, wengine wanatabiri habari za wachumba. Sasa habari za wachumba, mtu aje nabii Mungu analeta nabii aje atabirie watu habari za wachumba. Sio kweli, hicho kitu sio kweli. Lazima tuwe makini na mambo ya Mungu kwamba manabii wa uongo wapo. Nabii wa kweli tutamjua kwa vigezo vya neno la Mungu. Nabii wa uongo tutamjua kwa vigezo vya neno la Mungu. Katika Agano Jipya, Mtume Paulo amesisitiza sana akitahadharisha jambo hili. Anasema kuna watu wengine wanatumia elimu kubwa tu walizonazo ili kuwadanganya watu na kuwatoa kwenye njia. Anasema msihangaike nao. Nitasoma Wakolosai 2:8 kisha 18. Maandiko yanasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Tasoma mstari wa 18. Mtu asiwafanye mateka bure. Mtu asiwafanye mateka bure kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kwa kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Angalia anavyotahadharisha kwamba mtu atawafanya mateka kwa elimu yake ya bure tu, kwa elimu za awali za ulimwengu, alafu anaabudu malaika. Mungu alisema usiabudu kitu kingine chochote, tumwabudu yeye tu kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu mpendwa mtazamaji wa chaneli hii, lazima utambue kwamba kuna manabii wengi wa uongo wamemwagika, tena wako lukuki, ambao wanaweza wakakutoa kwenye njia, ukaacha habari za Mungu wa kweli, ukageukia habari nyingine na hadithi za uongo, matokeo yake utapotea. Nipende kuweza kukushukuru kwa kuweza kusubscribe channel hii ya Tuijue Biblia, lakini kama bado basi naomba uweze kusubscribe ili uwe mmoja wa wanafamilia katika channel hii. Na zaidi ya yote, Kanisa la Kristo Tanzania tunavyo vyuo vya Biblia ambavyo tunafundisha neno la Mungu kwa usahihi bila kufundisha mapokeo mengine. Tunavyo vituo mbalimbali hapa Dar es Salaam, Kanisa la Kristo Magomeni, Kanisa la Kristo Mbagala, Kanisa la Kristo Temeke na Kanisa la Kristo Keko. Kuna vituo vya chuo cha Biblia ambacho kinaitwa Tanzania Bible School, lakini pia tunacho chuo kule Mwanza, pia tunacho chuo kule Arusha, Songo na maeneo mengine, lakini pia Chimala, Mbeya na Morogoro, maeneo ya Mindu. Karibu sana tuweze kuendelea kushirikiana. Mungu akubariki.